Bana, kwenye H1 Teach One leo tumerejea mustakabali wa taifa. Kuna jambo linafurahisha sana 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 kama taifa. Basi kwanza hali ya hewa kidogo sajia mafua mafua, lakini haizuii kuongelea nchi. Yaani kinachofurahisha sasa hivi unaona kwamba kila mtu kwa nafasi yake anazungumzia neno maridhiano, maridhiano ya kitaifa. Tena watu muhimu sana hasa kutoka kwenye chama chetu, chama tawala, kuanzia mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia anazungumzia maridhiano, makamu mwenyekiti Comrade Wasira anazungumzia maridhiano, makamu wa rais, yani maridhiano, kila mtu maridhiano. Hapo inamaanisha kwamba kama taifa kwa busara viongozi wetu tumegundua kwamba kuna mahali tumekwama, tumekosea, ndio maana tunasema maridhiano, sababu kama ingekuwa tuko clear kabisa hamna ambaye angezungumzia neno maridhiano, tungesema twende tu. Ingasa katika hii maridhiano na namna yetu wapinzani wanaamini kwenye maridhiano pia, lakini kuna kitu kimoja ambacho ni kikubwa sana lazima tukikubali ili twende kwenye maridhiano ya kweli. Kwa mfano, unapozungumzia maridhiano na wapinzani katika nchi kama hii, tuwe wa kweli tu, tuache kupepesa macho. Wapinzani nchini Chadema tu, lakini sio vyama vingine. Vyama vingine hata mtoto mdogo anajua hivi sio kweli, kwamba hivi hapana bana, hivi sio upinzani bana, hii mitego tu. Kwa sisi wote tunajua hilo bana. Kwa tukisema maridhiano basi manake ni Chadema. Sasa shida iko sehemu moja kwamba hawa watu tutafanyaje maridhiano nao wakati mwenyekiti wao yani kiongozi wao mkuu kabisa yuko ndani. Sasa maridhiano yatakuwa aina gani? Kwa hapo ndio shida ndogo sana. Unajua maridhiano unahitaji watu wenye nguvu ya kuridhiana yani kwenye kundi au eneo husika. Ndio maana leo Marekani anashambulia Irani, ameua viongozi wengi, lakini unaona yule waziri wa mambo ya nje Bwana Araghchi, spika bado wapo, na wanasema kwamba hawashindwi kuwaua na wale, lakini wanawaacha ili wale ndio wanaweza kusimama kwenye maridhiano, kwamba lazima kuwe na viongozi kwenye maridhiano ambao wana wito kwenye lile eneo. Kwa sasa tukisema maridhiano wakati kiongozi mkuu wa chama kikuu cha upinzani kiuhalisia yuko ndani, basi sidhani kama, mimi naamini Mheshimiwa Rais kwa nia njema kabisa ya taifa hili, na ninajua sio kwa shinikizo la mabeberu au watu gani, na of course hawatupangii, umeona bwana, lakini kwa nia njema Mheshimiwa Rais sio kwa ajili ya wito, atalielewa kwamba kumbe kuna umuhimu wa kufanya maridhiano, na najua nia hiyo anayo kuliponya taifa, na nafikiri Bwana Lissu atakuwa nje ili turidhiane naye, na bila shaka naye pia atakubali, atajua umuhimu wa maridhiano ambao utaepusha mengi sana katika nchi. Kwa hiyo maridhiano lazima yawe na kuridhiwa na kila upande, umeona bwana, twende kwenye uhalisia, tutafanya maridhiano. Yes, each one teach one, sio.
Hali ya usalama, amani, haki na uwajibikaji nchini Tanzania imekuwa tete tangu siku ya uchaguzi mkuu wa tarehe 29 Oktoba 2025. Jitihada za watawala kutimiza malengo binafsi kwa ujanja na njia za mkato, kutafuta na kunufaika binafsi na vyeo kwa vyeo na utukufu wa kisiasa zimeliingiza taifa kwenye mgogoro wa kiusalama na kusababisha hali tete ya ukiukwaji wa haki za binadamu, kukiuka katiba, sheria na itifaki za kimataifa. Wakati na baada ya Oktoba 29, 2025, vikundi vyenye silaha vilivyoamrishwa na watawala kudhibiti raia viliua au kujeruhi idadi kubwa ya Watanzania wasiokuwa na hatia wala silaha. Tangu wakati huo, wadau kutoka ndani na nje ya nchi wamekuwa wakichagiza Tanzania kurejea kwenye ukubalifu wa misingi ya utawala bora, hususan uwazi, uwajibikaji, kulindwa kwa haki za binadamu na utawala wa sheria. Watawala wamekuwa wakichagizwa na tamaa za kutanguliza maslahi binafsi, ambao ni kujibinafsishia vyeo vya umma, ambao ilikuwa lengo lao kuwa wapate vyeo vya umma vile vyao binafsi, badala ya kuzingatia maslahi ya umma, hivyo kuzuia nchi isirejee kwenye njia kuu ya mustakabali wa amani, usalama, uwajibikaji, haki za binadamu na utawala bora. Hata hivyo, badala ya kusikiliza na kuwajibika, watawala wa Tanzania wameamua kupuuza ushauri Na mapendekezo ya raia na wadau wengine, ikiwa ni pamoja na jamii ya kiraia, viongozi wa dini, viongozi wastaafu, vijana wa kizazi cha sasa hivi, yani Gen Z, wanazuoni na hata jumuiya ya kimataifa ikiwemo Jumuiya ya Madola, Baraza la Seneti la Marekani, Jumuiya ya Ulaya, hata Umoja wa Afrika na SADC. Wote hawa wamesema, wametoa taarifa mbalimbali, lakini watawala wa Tanzania hawajawasikiliza mpaka sasa hivi tunapozungumza. Watawala wamekuwa wakibuni na kutumia njia za mkato zisizokuwa na tija katika kurejesha Tanzania kwenye njia kuu ya ukubalifu wa amani, usalama, haki za binadamu, uwazi, uwajibikaji na utawala wa sheria.